OG anakukumbusha kwamba Jumatano hii kupitia Kikangoni ya EATV mambo yashakuwa makubwa, we don't stop, we won't stop man. Na atakuwepo Mheshimiwa Hashim Rungwe, yeye yeah, man, anamzungumzia bulldozer mwenyewe kutoka Chauma, chama cha ukombozi wa umma. Umeona Chauma atakuwepo pale. Kama una swali lolote unataka kumuuliza basi liandae kupitia www.facebook.com/eatv.tv, lakini pia kupitia YouTube channel ya East Africa Television. Nenda pale ka subscribe, wewe ni mmoja wa washikaji ambao mtauliza swali na atakujibu live Mheshimiwa Hashim Rungwe. Yo man, atakuwepo kwenye Kikangoni ya EATV Jumatano hii. Oya, that's it. Kwa hiyo andaa swali lako afu michongo mingine itakaa sawa. Big things popping, bad things stopping. Oh yeah, anytime eNewz CHECHE. Na kwenye CHECHE leo we got Young Lunya. Yeah, kutoka OMG. Young Lunya bana kwenye interview na eNewz alisema kwamba anataka kurudisha hadhi ya hip hop Bongo kwa sababu wasanii wengi wa hip hop kibongo bongo wanaimba. Umeona? So anataka kurudisha ile hadhi ya muziki wa hip hop. Mtaani watu wanazungumza vipi kuhusiana na hii issue? So man, wana wamefunguka like that. That's eNewz CHECHE.
Wasanii wengi wa zamani wa hip hop walikuwa wanafanya hip hop halisi, lakini kwenye upande wa maslahi ilikuwa haina maslahi kwa sababu watu wengi walikuwa haifuatilii sana, lakini kwa sasa hivi hip hop kidogo imebadilika. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wasanii wa zamani nao wabadilike kidogo kutoka kwenye old school, si ndio, fanya kutokana na mabadiliko ya soko. Watu wengi sasa hivi washabiki hususan wanapenda sana mziki wa hip hop wa sasa tofauti na zamani. Maana wasanii kama kina Billnass, si ndio, maana kina Young Lunya, si ndio, na wengine wengi ambao wanafanya hip hop ya sasa hivi wanapendwa na wanafanya vizuri kiukweli.
Kuimba pamoja na hip hop vyote ni muhimu, lakini inategemea sasa ni maudhui gani una express kwenye jamii. And that is very important. Lakini kwamba hao wamehamia kwenye hip hop, wamehamia kwenye kuimba, na yeye anasema anadumisha hip hop ya sidhani kama kuna haja ya kuendelea yeye kwenda kwa support hao ambao wamehamia kwenye music kuimba. Yeye
Na wale wa music kuna haja ya kumsupport Young Lunya, yani kurudi huku kwenye hip hop yenyewe?
Yeah, ina depend sasa na wao wanatakaje. Yeah, lakini kwa sababu wengi sana wanaangalia maslahi, lakini vile vile hata kitu ambacho kinapelekwa sana kwenye jamii.
Kiuhalisia hip hop yani ni maisha. Kwa hiyo kama utakuwa unazungumzia vitu ambavyo havipo katika maisha au uhalisia wa maisha, basi utakuwa unatoka katika misingi ya hip hop. Kwa hiyo ni muhimu wale wasanii wakubwa wa muziki wa hip hop kuendelea kubaki pale pale walipo, kwa sababu wanawakilisha au wanawasilisha yale mawazo halisi ya maisha ya mtaani ambapo tunaishi sisi na ambapo ndo hip hop yenyewe